Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo atafuatana na Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja iliyopo mezani ya hotuba ya Wizara ya Nishati. Kwanza nianze kutumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa hakika tumekuwa tukisema kwamba hakuna kilichosimama na hilo limedhihirika kwa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao sasa umefikia asilimia 86.89, na kwa kweli tuna imani kubwa kwamba ile muda uliowekwa kukamilika Juni 2024 tunakwenda kuingia kwenye historia ingine katika nchi yetu. Lakini naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wananchi wa mkoa wa Mtwara, habari ya mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia tulishasahau na tukajikatia tamaa, kwa sababu kwenye bajeti ya mwaka jana ni kama hatukuiona hivi, lakini kwenye kitabu cha bajeti ya mwaka huu kwa maneno yaliyoandikwa na hotuba ya Mheshimiwa Waziri, sisi wanamtwara, kwa sababu shughuli ya gesi asilia ilikuwa imelala kwa miaka hii yote, tunaendelea kuwa na matumaini makubwa sana na Mheshimiwa Rais wetu. Na kwa hakika wananchi wa Mtwara na wengine wote wa Tanzania, kule Mtwara mlitukimbilia sana. Watu walijenga hoteli, walifungua shughuli mbalimbali za kibiashara, lakini baada ya kuona huu mradi kama umekwama waliondoka. Lakini kwa hotuba ya leo tunaamini Watanzania watarudi Mtwara, kwa sababu nimeuona mradi upo kwenye kitabu na nitakuja kusema mbele. Lakini namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako yote kwa nia njema, lakini kipekee nimpongeze kwa usikivu, unyenyekevu na kuchukua hatua. Kwa nini nitasema? Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze katika mkoa wa Mtwara ninakoitumikia nafasi yangu ya uwakilishi. Tunazo changamoto mbili kubwa. Ya kwanza ni upatikanaji wa umeme. Kwetu sisi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa mbunge aliyokaa sasa hivi anasema kwao kuna katika katika umeme, lakini nitamkaribisha aje Mtwara, na alikuja kwenye shughuli moja ya kikazi. Mtwara ndiko mahali ambako umeme kwa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kukatika mara 30. Wote tunajua nguvu ya umeme, na kwa kukatika huko hakuna shughuli za kiuchumi ambazo zinaendelea vizuri. Wajasiriamali wadogo wamekuwa wakilalamika, wanaotunza samaki kwenye friji, wanaofanya shughuli za uchomeleaji, yaani wajasiriamali wote ambao wanatumia umeme wamekuwa wakitoa kilio kikubwa sana. Matokeo yake lakini inasimamisha mtiririko ule wa shughuli za kiuchumi kwa sababu mambo yanasimama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitangulia kusema hapa, Mheshimiwa Waziri ametuambia na kwenye kitabu chake cha hotuba, mimi nampongeza kwa sababu ameweka hoja mahususi kwa mkoa wa Mtwara. Ametujibu kwamba tutasubiria kwa miezi mitatu kwa siku 90, lakini kwa hatua za awali tumeona na tumemsoma, lakini ninaamini pia tutaanza kuona hayo matokeo ya kukatika katika kwa umeme mwishoni mwa mwezi Juni. Tuna matumaini na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke mpaka Disemba ili tuone na tuthibitishe kwa vitendo hayo ambayo ameyasema kwenye hotuba. Lakini kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiacha changamoto zingine, lakini kwetu sisi nishati ya umeme ni changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, na kwa kuwa imedhamiria kutuondolea hii changamoto, kwa hiyo hata yale madai niliyokuwa nayo ya wananchi ya kuunguziwa friji, TV na vitu vingine ninayaweka nyuma. Nisubiri suluhisho ambalo limetolewa na Mheshimiwa Waziri na kwamba ninaamini tutakwenda kufika. Lakini changamoto ya pili ni upatikanaji wa umeme vijijini. Katika mikoa ambayo vijiji vyake bado havijafikiwa kwa asilimia 50 kwa mradi wa REA unaoendelea sasa ni mkoa wa Mtwara. Na tunao wakandarasi wawili.
Nemis pamoja na Central. Mmoja anaendelea vizuri, lakini huyu mwingine anasuasua. Sina shaka kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi itafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya nishati, ikiwemo pia na changamoto ambazo tunakumbana nazo za mkandarasi wa Mtwara. Na hili ninaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri unalichukua na umelipa kipaumbele, na ndio maana umeweka mkakati wa muda mfupi na muda mrefu. Sasa tusiendelee kusubiri vile vijiji 200, 300 ambavyo pengine mkandarasi anasema anavifanyia kazi tukasubiri mpaka Disemba. Tunaamini deadline ni Disemba, lakini basi tuanze kuona hayo matokeo, na ikishindikana hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, yani suluhisho litakuwepo tu. Waitwe watu wengine waje kufanya kazi ambayo mkandarasi ameshindwa, ili na sisi kwenye vile vijiji, na mnajua Mtwara sisi tuna ardhi kubwa, tuna msitu mnene, tupate umeme. Unajua Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwetu hasa maeneo ya Newala, unajua ukiona mahali kuna taa, kuna waka taa wanasema kwa Alimasola. Yaani ni kwamba tumezoea kwenda dukani kununua ile panel ndogo na kuweka, kwa sababu umeme bado haujafika vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo ndio changamoto kubwa ambazo tukitatuliwa na serikali kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametuahidi tutakwenda kupona. Lakini niseme nimeshukuru sana. Kwa mara ya kwanza najaribu namna ya kurudisha sauti yangu. Ninaishukuru serikali na ndio maana nilimpongeza Mheshimiwa Waziri. Nimeona maeneo kadhaa ambayo mkoa wa Mtwara umetajwa. La kwanza ni huu mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia ya megawati 300 kutoka Mtwara, na wote tunajua. Na ndio maana Mtwara kwa maana ya gesi ya Madimba ipo kwenye chanzo kimojawapo cha umeme katika nchi hii. Sasa lililonipa faraja ni kwamba serikali itaanza kulipa fidia kwa wananchi watakaopisha eneo la ujenzi wa kituo na mipaka ya Mkuza kuanzia Mtwara kwenda Somanga. Mheshimiwa Waziri, tunaomba muanze sasa, ukimaliza bajeti hamia kule mzee, ukaanze kuambia wananchi wa mkoa wa Mtwara na namna ambavyo huo utaratibu mzima wa kulipa fidia na kwenye maeneo yote ambavyo tunaweza tukanufaika, ili kuepusha ile migogoro ya wanasiasa. Tutakaporudi kule tuambiwe mbona hamna kitu. Kwa hiyo ukitangulia utakuwa umeturahisishia sana. Lakini eneo la pili ni mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia LNG. Hapa niseme kwa dhati ya moyo wangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Umerejesha matumaini ya wanamtwara kwa 100%. Hii gesi ambayo tulikuwa huko nyuma ilituletea vilio, ilitupatia misiba, lakini sasa mama tunasema asante kwa sababu tunajua kurejeshewa kwa huu mradi sisi kwetu utakuwa ni furaha na matumaini ya pekee. Na ndio tunajua sasa hata zile wizara zingine ile miji ya satellite ambayo tulikuwa tunaiona itakwenda kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, wale watu wa Madimba na maeneo yanayotoka kule, nendeni mkaone namna ambavyo hata kabla hamjafika hatua ya mbali, namna ambavyo mtawatia moyo wa kuboresha shughuli zao za kijamii, shule, vituo vya afya, zahanati na nyumba zao pale. Mimi wakati huo nilipata nafasi ya kwenda kwenye nchi ambayo inazalisha gesi wanaita Trinidad and Tobago. Tuliona, tunatamani kuona manufaa kama ya nchi hizo ambazo wamekuwa wakizalisha gesi kwenye maeneo yao, mabadiliko yale ya haraka ya kimaendeleo tunayapata na kule kwetu Mtwara kwenye maeneo ambayo gesi inatoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kuna eneo la kwenda kuwaelimisha wananchi, na hapa tumeambiwa jitihada mahususi itawekwa katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Waziri, mimi naona kama utakuwa unachelewa kwamba tusubiri mpaka Julai 1, lakini naomba wakati unapokwenda kufanya hili litakuwa kwetu la heshima sana, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Mtwara sasa wataelimishwa namna ambavyo wao watashiriki na kunufaika na huu mradi, ili sasa tusiwe wasikilizaji na ndugu watazamaji. Tunataka sisi tushiriki kikamilifu ili tuweze kwenda pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine la mradi ambao kwenye kitabu cha hotuba nimeona ambalo linatupa faraja ni usambazaji wa gesi asilia ambao unatekelezwa na TPDC Ambao sasa umefika 60% na utakamilika Juni 2023. Hapa tumeambiwa kwa kuanzia mkoa wa Mtwara ndio umeanza na nyumba 209 zitakuwa zimefikiwa. Tunakusihi sasa ukiweka tu kwenye nyumba hizi 209, lakini tunajua Mtwara ina wilaya zake za serikali 5 na za kichama 6, na huko hatujawahi kuwa na viwanda hata vidogo kwa kutokuwa na umeme wa uhakika. Tusipopata huu umeme sasa, tusipopata hii miradi ya gesi kwenye taasisi za umma kama vile shule, hospitali, vituo vya afya na kwingine kote kunakohitaji, bado kwetu manufaa tutakuwa tutachelewa sana kuyafikia. Ninakusihi sana. Waliosoma zamani kama jirani yangu hapa kwenye shule zao za sekondari walikuwa wanapika kwa gesi. Hivyo kwa nini sasa hivi wananchi wakakate malundo ya kuni kule? JKT, shule za sekondari, shule za msingi, vituo vya afya, magereza na maeneo mengine.
Asante sana Mheshimiwa Agnes.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.